Suala jingine ni suala la hijama. Suala la hijama lina khilafu baina ya wanawachuoni. Hijama ni kupiga chuku au katika lugha nyingine kuumika, mtu akachanjwa sehemu fulani alafu damu ikawa inavutwa, kupiga chuku inaitwa hijama. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuwa je, inafunguza au haifunguzi, kwa kauli mbili mashuhuri. Kauli ya kwanza ni kwamba kupiga chuku hakufunguzi, kama anavyosema Imamu Nawawi rahimahullahu taala, asema madhhabuna annahu la yuftiru biha la alhajimu wala almahjum. Kwenye madhehebu yetu ni kwamba haifunguzi hijama, si kwa mwenye kufunga wala si kwa mwenye kufanya hijama wala mwenye kufanyiwa hijama, kwa sababu ya hadithi ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama hali ya kuwa iko katika ihram, na amefanya hijama na hali ya kuwa yuko katika saum. Hadithi imekuja katika Al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wa ihtajama wa huwa saim. Wakaegemea kwenye hadithi hii. Hadithi au swala jingine, kauli ya pili ni kusema kwamba hijama inafunguza, mtu akifanya hijama atafungua, na hili limepewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, na limetajwa vile vile, na ndiyo kauli ya al-Imam Ibn Abdul Barr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aftara al-hajim wal mahjum. Wanasema kwamba hadithi hii imefuta hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au wale wa mwanzo wanasema hadithi ile ndio imefuta hii, kwa sababu ile ilikuwa katika hajjatul wadaa. Kauli ile ya kwanza ina nguvu zaidi kidalili kwamba aliyefanya hijama muda wa kuwa hakuna madhara yoyote kwake yeye hatafungua, atakuwa hajafungua. Lakini Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu taala, kauli aliyotia nguvu yeye ni kwamba atafungua mwenye kufanya hijama.